Wewe mshike.
Jamani, hebu ndugu yangu, hebu mjomba tulia bana.
Wewe mshike. Yaani analeta mivurugu, nitakupiga kichwa wewe.
Mjomba, hebu tulia.
Kichwa mnati. Unajua nimeelekezwa elekezwa hapa huko nilipotoka, sasa najiuliza sijui ndo hapa, sijui nimekosea, sijui nimepotea. Maana mitaa inachanganya hii. Unaweza ukaelekezwa kwa Dito Pile, ukatokea kwa naniu? Kwa Dito karibu.
Mbona unajizungusha zungusha sana? Nenda kwenye pointi.
Yani nimeelekezwa kwamba huu mtaa kutakuwa kuna wale wadada poa, yani wadada fulani ambao yapo. Lakini sasa mimi hapa nilipo nina buku 3. Umeona? Yani 3,000. Nimeambiwa kwamba hapa ni 3,000 na sina hata 100.
3,000. Mbona ni nyingi sana hiyo?
Naam.
Yaani 3,000 ni nyingi sana. Kwa hiyo nyosha njia tuondoke.
Sasa mimi unajua hapa sikuhitaji yani watu wanifahamu, wajue kama hivyo yani. Sasa najiuliza tupite kule au tupitie hapo. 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 Hapo.
Mbona unachamba sana boy? Nyosha njia tuondoke. Kwa hiyo unataka kuniambia hapa ndo nyumbani kwako?
Hapa ndo nyumbani kwangu. Babae.
Ila sawa. Hajanileta hapa. Acha nifanye kitu ambacho kimenileta. Piga chini basi zongo zako.
Mimi ninavyojua kwamba mwanamke ndo naanzaga kuvua nguo afu mwanamume ndo anafuata. Ila sijawahi kuona utaratibu wa mimi kuvua nguo.
Sasa ambacho hujakielewa hapo ni nini? Alafu nisikilize wewe. Mimi nimeachamisha kibao huko, nimetoka nimekuja hapa. Alafu naona nataka kuanza kunichanganya kwa ajili ya 3,000 yako. Nitaondoka sasa hivi.
Basi aishi. Navua. Unajua mwanzoni mimi nilihisi kama wewe ni binti wa kawaida, Lakini muda unavyozidi kwenda, na michezo ulionionyesha wewe, umenionyesha michezo ambayo mimi mwenyewe kidogo nimepata wasiwasi. Yaani mwanamke wewe una kiuno. Kiuno kinanyumbulika bwana, umeninyumbulisha wewe.
Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia sielewi. Umenisikia eh? Kwa hiyo nikwambie tu kitu kimoja. Hapa nilipo mimi tayari figo zangu zishafeli. Tena zishafeli kabisa. Mimi nimekupenda mpaka naumwa. Na hata kama ikisemekana nikutolee barua, mimi namuagiza mjumbe, mjumbe atamtafuta mshenga, mshenga atahangaika ili mradi mimi nikupate. Umenidatisha moyo wangu. Umeufanya moyo wangu uwe una wasiwasi na wewe.
Nisikilize nikwambie. Tafuta sana pesa. Kwa sababu huo muda ambao umesimama hapo unazungumza sijui masuala ya barua, sijui kwa mjumbe, sijui posa, sijui nini. Yaani naona kama unajisumbua. Kwa sababu mimi mwenzio sijatulia. Alafu mimi niko kama mdananda, situlii sehemu moja. Kwa hiyo yani kwangu mimi utajisumbua tu.
Yaani nikwambie mimi hapa mwenzako hela zangu zinakujaga kama za msimu. Yaani kuna muda hela napata, kuna muda nakosa. Umenielewa? Yaani riziki ni mavungu saba. Lakini mimi fungu langu nishaliona. Unajua hii siku nishawahi kuiota. Nishawahi kulala nikaota hii siku inakuja na ndio imekuja kweli. Eh? Nimewahi kuota nitakaa na mtu kama wewe. Mimi nakupenda, uachane na hiyo kazi unayofanya. Hiyo kazi haikusaidii chochote, eh? Hebu wewe imagine mwanaume gani ambaye anaweza akakukuta katika mazingira kama yale na akakupenda, akakuelewa? Ni mimi pekee. Eh?
Labda usichokijua, yani mimi na wewe hatuendani.
Yaani sasa si bora angesema vitu vingi mpaka aseme tuendane. Yaani kama kwamba kumuita Fetu kamuita Fatuma. Ndio kilichokuja kutokea. Oa, njoo kuongeza hela basi. Wengine aibu kweli.
Fanya vile vile nilivyokuambia. Ah, dada. Bwana umekuja bwana. Bwana dada umekuja. Yaani hapo unavyoona mimi sielewi kabisa mdogo wako. Sijagusa, njaa inaniuma kinoma hapa ni wewe acha leo imenikaa kichwani da. Yaani hata bora hata ukiondokaga uachaga hata 2000 ndani huko 3000 ili mdogo wako mimi. Wewe nani unajua mdogo wako mimi sina kazi yoyote. Alafu unaniacha tu mtaani mimi unaondoka. Dada bwana dada.
Wewe kumbe ni mpumbavu eh? Wewe si wa kiume wewe. Unakaa kabisa unalalamika njaa na kuuma. Wewe unashindwa kwenda kufanya kazi? Mimi nimetoka nimeenda kazini kufanya kazi. Kwa nini na usitoke? Alafu tukarudi jioni hapa tukakutana, tukapeana mahesabu. Bwana mimi nimepata hii na mimi hii. Tunaunganisha kwa pamoja ili tujue tumpata shilingi ngapi.
Dada mwenyewe nadhani unaelewa. Kazi za huku ngumu, kubeba mitofali, kubeba mchanga, kazi ngumu. Mimi siziwezi hizi kazi. Mimi kazi za hapa siwezi kufanya Tanzania. Bora nikafanye kazi za mbele huko, Marekani huko, wapi China wapi. Kazi za Tanzania ngumu. Mimi bora niondoke zangu huko mbele huko. Ah, dada unazingua kinoma, mimi njaa inaniuma bwana.
Wewe kumbe akili una eh? Haya, wakwenda Marekani hapo ni nani? Unaenda Marekani kufanya nini? Shule kwenyewe umekimbia darasa la pili. Pesa zenyewe huna, alafu unaniambia unaenda Marekani wewe.
Tatizo lako dada, wewe unanidharau na hujawahi kunikubali hata siku moja. Ila na mimi ipo siku yenye kukuonesha kitu mwenyewe kuja kushangaa dadangu. Lakini dada mimi kama hivyo ninavyokuambia, fanya hivyo. Mimi njaa inaniuma bwana. Wewe bora uondokage hapa wachage hata 2000 ndani, 3000. Mdogo wako ni ile. Wewe unaondoka tu wachi chochote.
Yaani wewe hapo kilichobaki ni kwenda bondeni kubeba mchanga na kina chaula basi. Hayo mambo ya Marekani achana nayo.
Mimi bwana nikaibe bwana. Kaibe.
Wewe ukaibe wapi?
Sasa mimi nitakula nini?
Hebu twende ndani, kuna 3000 haina kazi nikupe.
Bwana mdogo. Naona leo kwenye biashara mapema.
Naam mjomba.
Nilijua tu kwamba nitakukuta hapa. Genge limechanganya, limechangamka kweli kweli, vitu kibao, vitu mchele.
Mjomba. Nimeshauri wapi mjomba? Biashara imekuwa ni ngumu. Yaani kile kichekecha. Biashara ni ngumu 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 kabisa. Hakuna biashara kabisa mtaa huu mjomba.
Mimi mjomba sijafata hayo. Na nikwambie tu kweli mjomba, mimi sijakuja hapa kwa ajili ya kukukopa. Usizoee. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kukukopa wala kutaka mikopo wala kutaka kukopa nyanya.
Mjomba, wewe ndugu yangu bwana. Sijamaanisha hivyo ndugu yangu bwana.
We manako ndo hiyo, wewe ushabadilika sana siku hizi. Bora yule wa kitambo kile sio sasa hivi wewe umebadilika sana. Kwanza ukumbuki fadhila. Sikiliza, mimi sijajia hayo. Ipo hivi. Mimi hapa unavyoniona. Kuna binti nimekutana naye katika pita pita zangu. Sasa yule binti kila nikimwangalia, nikijaribu kutafakari, na mimi nimeona kabisa kuna kitu kimeundana. Yani kuna nature ambayo ipo kwake yeye, mwili mmoja. Sasa yule binti ananisumbua sumbua, mara kapitia huku, kapitia kushoto, kaenda kulia. Binti fulani hivi nahisi wewe utakuwa unamjua. Anavaa vaa makoti hivi, alafu viminimini mixer.
Yupi huyo?
Binti fulani chenga chenga bwana. Yaani wewe binti ukimwona yeye ujue ndo umeona ugomvi.
Anavaa koti fulani hivi. Eh?
Ndo huyo huyo bwana binti yule.
Mzee wa kusmoke.
Aha.
Yule buku tatu.
Buku tatu, buku tatu. Bwana sasa yule mimi mjomba nisikudanganye. Moyo wangu umezizima kwake. Yaani kila wakati mimi nimekuwa sijiwezi.
Acha bwana.
Yaani wallahi. Alafu kitu kingine mimi nakutegemea wewe, nikasema nije kwa mjomba wangu kwa sababu wewe ndo kontawa mtaa, eh? Watu wote unawajua, unawamudu. Mimi ukinichekechea yule pale, kodi inayofuata na kulipia mimi.
Mjomba, maisha yako yenyewe hapa lolo, uje kunipa mimi kodi. Acha mbwembwe mjomba. Wewe unaweza kunipa mimi kodi wewe mjomba? Wewe sema tu nikusaidie basi mjomba.
Kausha basi, vunga tuangalie madam.
Wewe kwa unatakaje?
Unatakaje wakati mimi namtaka yule nani yule mwanamke? Wewe kaje mimi wa nini?
Basi sawa. Hilo kwangu sio swala. Kwa sababu mtaa wote mimi ndo kontawa. Wewe utampata.
Nichekechee basi mjomba. Si unajua tena mjomba wako mimi niwe na shangazi yako kidogo tunakaa wote pamoja.
Limeisha hilo. Ila angalia. Maana wale wa 3,000 wanakuwa na umeme wale. Mjomba, mjomba.
Asa kama wana umeme mimi nitawapigia nani waweze kuzima TANESCO. Wewe niachie mimi mjomba.
Haya. Haya, hizi zimedata hivyo hivyo.
Mjomba. Niachie mimi masuala.
Mjomba.
Mjomba, mjomba.
Haya poa poa.
Hodi. Hodi. Wenyeji hapa? Asante. Bwana samani, nimepita huko mtaani nimeelekezwa kwamba hapa anakaa binti mmoja hivi. Ni kipotabo hivi, kimetulia tulia, ni wa kisaizi, umeona. Kwa kumuelezea kwa kweli nitachukua muda mrefu kwa sababu kila kiungo chake kinachukua kama nusu saa au masaa matatu. Kwa hiyo ningeomba unielekeze huyu dada, kama nimemkuta hapa uniitie niweze kuongea naye. Kuna emergency case kidogo.
Hapa naishi mwenyewe, hakuna dada yoyote anayekaa hapa.
Bwana mkubwa, ukiniambia wewe unaishi mwenyewe utakuwa umenidanganya. Kwa sababu huko nilipoelekezwa nimehakikishiwa nyumba hii yupo huyo dada na ananiambia anaishi na mdogo wake. Na kwa nilivyokuona wewe nimeona kabisa wewe ndio utakuwa mdogo wake mwenyewe kwa sababu una vimacho fulani mchuzi na yule dada yako ana vimacho kachumbari. Kwa hiyo mmeendana fulani hivi, mna nature active.
Mimi nishakwambia hapa naishi mwenyewe, naishi peke yangu. Huyo dada anatoka wapi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa unaponiona mimi ni shemeji yako. Yaani dada yako mimi nataka nimuoe, nimtolee barua, nitoe mahali, sio kumchezea. Kwa hiyo sasa unapoongea na shemeji kidogo, ushemeji utawale kidogo. Kwa hiyo nimekuja kumuulizia mpaka nataka kusema husband, my sweetheart. Nimekuja kumuulizia hapa, ungeniitia ningezungumza naye, mambo mengine yangeendelea. Shemeji, nikutoe hofu kwamba hakutakuwa na nyunyu wala nyunyu.
Wewe shemeji gani? Wewe shemeji gani upo kama hivyo? Mimi siwezi kuwa na shemeji kama wewe. Kwa sababu habari zako, habari hizo mimi ndio sizipendi mimi. Yaani wewe kuja mtaani kwangu hapo unanitambia masuala ya dadangu. Masuala ya dadangu ongea naye huko ila sio hapa. Sawa?
Wewe bwana sasa umezidi wewe. Nimekuvumilia naona kama sasa umenipandia puani. Nisikilize bwana mdogo. Wewe niitie dada yako nikiongea naye mambo mengine yaendelee. Kwa nini unakuwa hivyo bwana? Wewe vipi?
Sasa dadangu mfuate mwenyewe huko, sio unifuate mimi hapa mtaani. Alafu unakuja unamtaka dadangu afu unakuja nyumbani kwangu hapa hapa, nyumbani kwetu hapa hapa unakuja.
Sasa kwani shida mimi nikimtaka dada yako kuna shida gani hapo? Labda nikuulize swali. Kuna shida gani mimi nikimtaka dada yako, my sisters?
Umeona hii njia hii? Anyosha.
Sasa mimi ninyoshe njia, nimekuwa fundi ujenzi mimi. Alafu mimi sipendi.
Pita hivi. Sister.
Nenda ndani.
My sweetheart, my carpet. Kwanza nimefurahi kukuona, lakini cha pili nimehangaika sana huko kote nilipotoka huko, nimekutafuta wewe, nimekuulizia, nimetembea, nimezurura mimi. Lakini pia nimekuja hapa kujua mwafaka wa ile jambo letu, swala letu la mimi na wewe tunaishi vipi? Kwa kweli nikwambie watu mtaani wamenipokea kiukubwa. Nimeongea na yule mama Kabelege pale chini. Pale kwake kasema kutafungwa dundo. Yule mama nani kasema ataleta kibenbati. Watu wamenipokea kwa sababu mimi ni mtu wao. Yaani hapo bado wewe tu final say tumalize mchezo. Kama kanda mbili zishaisha nyaya.
Kwa hiyo naona sasa unataka kunipanda kichwani. Kwa hiyo kukutana huko mabarabarani haitoshi, umeamua kunifuata mpaka nyumbani, si ndio?
Yaani nisikilize nikwambie baby. Mimi sina maana mbaya. Maana yangu kama nilivyokuambia mambo ya kukuoa. Mimi mbona nishaongea na tayari na nani na nishaongea na nani na mleta posa kwako. Alete posa hapa, afanye mambo mengine mshenga, niongee na watu wengine ili mambo yaishe. Usinifanyie hivyo please. Mimi natamani unipige hata konzi ili mradi ili jambo liende sawa.
Nisikilize wewe mbwa. Aliyekwambia mimi nataka ndoa ni nani? Au niliweka bango la matangazo huko barabarani nataka ndoa? Mimi kuishi kwenye ndoa siwezi. Na bado sijapata mwanaume wa maisha yangu eti nikakaa naye kwenye ndoa. Kiufupi sina hisia na ndoa. Kwa hiyo naomba utoke.
Ah, mimi bwana hilo limeshindikana kwangu mimi hapa stoki.
Toka.
Stoki.
Toka.
Stoki.
Tom. Tom.
Eh?
Njoo.
Mimi hapa mpaka nipate mwafaka.
Naomba ushughulike naye, nataka aondoke.
Kwa hiyo ndio unaleta noma au sio?
Alafu wewe nitakupiga wewe, yaani usimuone dada yako nitakupiga makofi wewe.
Wanatambia mimi mtaani kwangu au sio?
Wewe nitakubabua wewe. Wewe unajua wewe kumbe unijui mimi.
Sasa subiria. Wewe, tembea basi, tembea.
Wewe nitakupiga. Wewe ngoja wewe.
Wewe mzee angalia na kuja kufa.
Wewe mshike.
Jamani,
Wewe mshike. Yaani analeta mimi vurugu nitakupiga kichwa wewe.
hebu ndugu yangu, hebu mjomba tulia bana. Mjomba, hebu tulia.
Kichwa mnati.
Hebu tulia mjomba, mjomba tulia kwanza.
Ngoja.
Wewe bro.
Huyu anachezea.
Hii ni onyo.
Onyo gani?
Mwisho wa picha Stenga atajulikana. Tutaona.
Ah, unajifanya DJ Mark?
Hebu achana ndugu yangu, achana naye ndugu yangu. Achana naye. Mjomba. Shida nini mjomba?
Yule. Yaani yule ananiletea mimi? Mjomba mimi Faza Town wewe. Boni here here. Nini bwana?
Unaongea sana nguvu hauna mjomba. Shida nini mjomba? Mjomba, hayo unahitaji makuzi hayo.
Why?
Kila siku gunzo mitaani, kila siku wewe, kila siku wewe mjomba, shida nini mjomba?
Why? Hivi wewe mimi mjomba wako nanyanyasika nateswa kama vile, afu nikae mimi sitaki unyonge mjomba, mimi unyonge mwiko kwangu mimi. Mimi mwenyewe boni here here Faza Town Maza Town niko da wote naambia nini mjomba? Wewe vipi?
Mjomba, mjomba.
Mwehu wewe.
Huko unapoelekea utakuja kufa. Utakuja kufa nakwambia. Nimechoka kubeka kila siku, nimechoka. Sasa basi, mimi nakuacha.
Mjomba mimi.
Kama wewe unajifanya unapambania penzi lako na kuacha. Ufe. Mimi sipo.
Upo vizuri. Sasa nikifa mimi unakuwa wapi au? Ina maana unakataa mazishi yangu mimi. We mtoto wewe utakuja kupata laana kwa sababu mjomba ni kama mama.
Mimi nipo hapa ni kama mama yako. Utakuja kupata laana tena laana mbaya. Laana ya ukoo mshenzi kunaka wewe.
Aya, huyo hapa anakuja, huyo hapa anakuja.
Yuko wapi hapo sitaki mimi. Umenisikia?
Bila kufa. Yaani mwenyewe yaani wewe. Wengine wanavutia bange matakoni. Shauri yako. Shauri yako.
Wewe unasema hayo, mimi nishaona bange, mimi nilikuwa nakulia ugali. Wewe unakuja unatishiwa na wale watoto wale. Hebu mjomba acha uoga bwana, mimi sitaki mtu mwoga mwoga. Wewe nenda bwana.
Mimi mwoga eh?
Nenda mjomba.
Mimi mwoga eh?
Mjomba kitageukia kwako nakwambia ukweli. This is long.
Mjomba.
Itageukia kwako. Nitakupiga bakola.
Ni wewe mjomba, wewe ni wewe bwana wewe.
Mimi sitaki ujue mjomba, nitakupiga bakola kweli. Wewe kiazi, yaani mjomba wako unaweza kumwambia maneno hayo?
Ah bwana nenda bwana mjomba. Mjomba. Nenda.
Nenda bwana, nenda. Nenda, unamsumbua nani? Wewe mwenyewe wale wale kasoro tarehe tu. Ndio wale wale ya Abdalla kumuita Dula au ya Fefi kumuita Fatuma. Pumbavu ni nani? Mimi napiga mtu na huyu mtu napiga ndakati, yani underscore, afu afanye chochote, yani asumbui. Unanijua vizuri
Ehe. Nilikuwa nakutafuta wewe. Wa umeme. Hivi wewe wakunitishia mjomba wangu kweli? Eh? Mjomba wangu anakupenda, eh? Anakuthamini, anakujali. Yupo tayari kufanya kila kitu ili wewe upendeze, uvae, upendeze, ule ushibe. Unaona? Kwa hiyo wewe unavyomlingia mjomba wangu utakuja kujutia. Nikupe siri moja tu, mjomba wangu yule ni mchimba madini. Ila yeye anajifanya zezeta kwako wewe. Akujue kama wewe una upendo wa dhati. Usimuone na kama mazingira yale ukamchukulia poa.
Kumbe mpuzi ndio hapa.
Wewe wakati unaongea maneno yako tambua unamwambia nani? Unamwambia shemeji yako, my shemeji. Umeelewa? This is shemeji. Kwa hiyo wakati unaongea, hebu kaa chini jifikirie. Oi! Osh! Jua kabisa mimi shemeji yako.
Mimi siwezi nikaa na shemeji kama wewe. Wewe shemeji gani wewe? Mimi nishakwambia sitaki unifuatilie kwenye familia yangu. Mbona unapenda kunifuatafuata? Dada yangu, dada yangu, dada yangu unamjua wewe?
Ujue wewe usitake kunitafutia matatizo, usitake kunitafutia mabalaa asubuhi. Nitakupiga nyundo huo ufupi uongezeke. Wewe bado kinda sana. Kama umezoea kuwasumbua, kawasumbue hao hao. Usione hizo sigara zako unazovuta hizo sigara, mimi nimeanza kuvuta kitambo. Mimi hizo sigara nachemsha kwenye maji alafu nakunywa. Sembuse wewe utakuja kuniletea nini mimi? Pua kama Bible. Wewe babu ondoka, sepa.
Mimi siwezi nikawa na shemeji kama wewe mwenye maisha magumu kama hivi. Cheki waza ulivyo. Upo lafu lafu afu ni shemeji kama huna hata hela. Wote wakatembea na dada yangu wewe. Wewe vipi wewe? Afu jiangalie wewe mzee.
Wewe acha.
Unajua kufanya kitu kibaya wewe kijana wewe. Mimi hata ujua bunduki mimi nakurusha vile vile. Wewe kama nani wewe? Afu jiangalie wewe mzee.
Wewe mrushe nani? Oya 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 oya.
Wewe.
Oya mimi kafa paka kazi kwa nyao mwanangu ndo mimi. Oya.
Sasa ulikuwa unatakaje labda?
Wewe unataka nini?
Ila hupo wakati muda ukifika utamshukuru. Kwa hiyo ungetakiwa wewe ni ukuwe naye umkubalie mjomba wangu. Eh? Maana sasa hivi yupo kwenye wakati mgumu sana.
Kwa hiyo sasa unavyopiga kelele hivyo ili nani akusikie? Na unavyopiga makelele hivyo unanielekeza, unanifokea, unanielewesha.
Mimi nakuelekeza.
Naomba nisikize wewe mbea mtaa. Fanya mambo ambayo yanakuhusu. Mambo ambayo hayakuhusu achana nayo. Alafu hizo habari sio mjomba wangu ana madini, sijui pesa zake za msimu, sijui kimeenda kimerudi, mimi mambo hayo hayanihusu. Alafu sasa usichokijua, mjomba wako kachelewa sana kutafuta pesa. Wakati huu yeye anahangaika kuchimba madini, sisi madini tunayo ndani.
Ah, wapi?
Kwa hiyo mwambie mjomba wako atafute sana pesa, wanawake wapo.
Madini hapo ndani wapi? Wewe. Wewe. Kwa mwanamke gani? Kwa mwanamke nguruwe. Ah.
Unataka nini?
Wewe mimi nitakurusharusha sasa hivi unaona mimi mbaya.
Umrushe nani? Huku usije ujue. Utaacha ndala.
Afu
Oya huku usije mwanangu. Utaacha ndala.
na sitaki ukinikuta unifuatilie, sio nitajitaja wao niteite. Na wala nikuwa na dadangu au ufuatilie familia yangu ndio kufanya kitu kibaya, unaona mimi mbaya. Wewe endelea.
Ondoka wana. Wewe nakuogopa mimi nikuogopa wewe? Wewe nikuogope? Yaani wewe sikuogopi. Wewe unitishi wewe. Unakuja unanitambia ofisini kwangu. Wewe ndunje.
Wewe unitishe, unipagawishi. Pumbavu dadako naoa na mali natoa na huwezi kunipagawisha chochote, yani ningemtia panga. Uwezi wewe, wewe nitakukata vipande wewe. Wewe umweze nani? Wewe mwanangu. Wewe uniwezi kwa chochote na ningekukata kata wewe. Mimi nakuogopa, mimi sikuogopi wewe. Basi tu hapa nimeogopa kwamba majirani zangu watakuja kuniona mimi kama mtu mbaya. Hapo vitu vingine kama hivyo nakuja kudhalilishana bure. Yaani mimi kumpenda nani dadako wewe ndio imekuwa ubinafsi kweli? Mbona wenyewe tunapendana wenyewe, mbona yule pale asemi? Unakuja wewe unasema sema. Yaani mimi najua watu wafupi wana matatizo. Huyu hakuna kitu kinachomsumbua zaidi ya ufupi. Sasa hapa kwangu mimi nitajua tu cha kufanya. Amezalilisha kitu cha kufanya. Acha tu ngoja kwanza biashara yenyewe niache. Nitafuti baadaye baadaye hivi.
Kata. Kwanza nikupe pole sana. Kwa sasa hivi tatizo alikopo nalo dada yako ni la tofauti kidogo. Sio kama awali ambao tumezoea akiwa na mimba tunaweza tukatoa. Sasa hivi ana changamoto kubwa na tena kubwa sana. Na huenda hii changamoto inasababishwa sana na matumizi ya vyakula vyenye sumu na baadhi ya vinywaji, na pia kama ni mtumiaji sana wa sigara. Kwa sasa hivi dada yako figo yake moja imefeli. Na hii changamoto inakuta watu wengi wengi na tofauti tofauti, na matibabu yake ya gharama, na mara nyingi huaga watu wanaenda kutibiwa nje ya nchi. Ila kuna alternative way. Nikiwa kama dokta na experience na vingi nimevifanya, njia mbadala kwamba ikiwezekana patikane mtu wa kumchangia figo, na huyo mtu inawezekana akatoka katika familia. Mkae chini mjadiliane, ikiwa mmoja wapo atajitolea kumchangia figo itakuwa bora zaidi. Ama ikishindikana apatikane mtu nje ya familia, ila mtu huyo muone namna gani mnaweza mkamlipa.
Dokta, mbona nazidi kuwa changamoto kwa upande wangu mimi? Mimi kama unavyonijua, masigara, mapombe yote natumia. Kwa upande wangu mimi itakuwa ni ugumu sana, na kutakuwepo na ugumu kwa kuwa kwa hivi vitu ambavyo natumia. Maana mwenyewe ninavyojiona sipo sawa kabisa kwa upande wangu. Kama yeye aliathirika kwa ajili ya masigara, basi hata mimi nitakuwa nimeathirika vile vile. Kikubwa mimi nitapambana, nitatafuta huyo mtu. Njia yoyote nitatumia, dokta, mimi nitakwambia muda wote. Nitapambana kwa muda mfupi tu.
Nikwambie kwamba inawezekana mkakaa na familia mkachangishana pesa kidogo ambayo mnaweza mkampatia mtu nje ya nyinyi hapo, imradi kuweza kufanikisha hili jambo. Ila kwa sasa hivi naomba kwanza niende kwanza hospitali, maana kule nina wagonjwa na pia nahitaji wote niwapatie huduma. Tutaonana na tutawasiliana.
Basi sawa. Nashukuru. Karibu.
Sasa.
Asante.
Mguu kopo wako huu.
Nashukuru sana. Sasa mbona unaung'ang'ania huo mguu wenyewe na usije ukanipa mimi nikaendelea na vitu vyangu?
Ah, mjomba ushaanza masuala yako. Haya, vipi tena asubuhi asubuhi na mzigo? Vipi wapi hiyo?
Yaani hapa nilipo ilikuwa nataka nikupe siri, eh? Au nilikuwa nataka nitume message kwa ndugu zangu wote niwatumie kwamba mimi sasa hivi bwana kuna jambo nimeliamua, lakini imekuwa vyema tulivyokutana nikuambie ukweli. Mimi hapa unavyoniona ninatoka naenda kumtolea figo bwana Makoti yule.
Figo?
Yule dem Makoti.
Ba. Yule umeme ule. Mjomba unathubutu kutoa figo kisa mwanamke? Tena umeme? Haiko sawa mjomba.
Sasa yule wa umeme wakati ni binadamu kama kawaida, mimi naenda kumtolea Makoti yule.
Mjomba, mjomba, mjomba. Hivi mjomba, hivyo unajua madhara ya kutoa figo wewe? Eh? Unajua madhara ya kutoa figo? Ukitoa figo moja, figo moja ikifeli.
Sinaenda pale feri, watu wanaendelea tena wanaacha kuvua samaki wanavua figo. Mimi nishachoka bwana, nisikilize bwana. Mimi yule mwanamke nampenda. Alafu yule mwanamke sio kumpenda, tumesha fall in love. Alafu nikwambie mjomba, haya maisha yanazunguka kama duara, huwezi kujua leo mimi namsaidia yule, kesho kutwa akaja kusaidia watu mwingine figo yangu.
Jifanye una akili hivyo hivyo mjomba. Tunakukosa. Wallahi tunakusahau. Kwa hiyo ile begi umetia pamba,
Yaani humu kwenye begi nimetia pamba, nimetia mashuka shuka, kanga, yani kama mwanamke anavyoenda kujifungua.
shuka, kanga nini? Ujipange. Kujifungua eh? Kama anaendelea basi ndio eh? Ujipange mjomba.
Kawaida.
Ah, kwa hiyo umejipanga.
Nisikilize nikwambie bwana. Mimi mwenzako yule binti nimempenda. Kwa hiyo hata nyinyi naomba mimi nitakapoenda uzidi kuniombea, kama nitakufa, kama nitakuwa mzima, lakini hakuna anayejua kesho yake.
Bwana yaani iko ni kifo cha kujitakia. Ukifa, ukinini utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe. Let's go. Nenda.
Mimi naenda kufa.
Usinisahau lakini huko.
Nikusahau na nini bwana, mimi niache. Mimi kwa hiyo utaniombea, na kama nikifa leo kaburi langu naomba lizikwe kwa mamangu kule Kaponda Ponda pale chini.
Utajua mwenyewe bwana. Nenda huko.
Ndio nimekwambia hivi.
Tamaa hizo tamali.
Mjomba, sitaki bwana.
Ah, baba mjomba nenda.
Basi nisindikize.
Mjomba
Mlango nimesahau kufunga mjomba. Ndio haya ninayosema. Yaani wewe umenichanganya mjomba wangu.
hata ukisahau kufunga aingie ndani kulala bwana huo mjomba. Aingie ndani kulala kwa maisha gani uliokuwa nayo. Basi na mimi naondoka zangu.
Dada, vipi mbona unalia? Yatapita tu hayo. Na shanga na dokta. Kashana mema matatizo yako yote. Kwa hiyo unaumwa figo. Wewe usikate tamaa dadangu, mimi nakupenda.
Mimi naumwa figo. Hivi Dr. Simon mbona yuko hivi? Kwani kwa mambo ambayo nataka kuyafanya kaona hayatoshi hadi aje kuyazua mengine? Dr. Simon sio kunifanyia mimi hivi. Na Dr. Simon sio kutaka kunifanyia mimi mambo haya. Yaani mambo ambayo nataka kunifanyia mimi Dr. Simon hadi kuongea mbele yako ni aibu. Naona aibu.
Sasa mbona unanichanganya hapo kati yenu wewe na dokta? Unasemaje wewe uumwi figo? Akati kwa kuwa mimi dokta kanifuata pale. Kaniambia unaumwa figo.
Hivi umeshaona wapi figo inapimiwa nyumbani? Na mimi alivyonipima hakuniambia masuala ya figo. Kaniambia masuala yake ya kipumbavu tofauti na hiyo figo. Haya figo tangu lini kaenda kupimiwa nyumbani?
Da! Nishayamunya. Maana hapa ninapokuambia dadangu, nishaenda kumwambia yule kijana yule bisho bisho yule, nishamwambia kuhusu wewe akutolee figo. Nishamwambia yule brother yule ambaye anaitwa Mfano yule akutolee figo. Lakini yule kijana ambaye bisho bisho kakataa na akakimbia. Lakini yule Mfano kakubali kila kitu kukutolea wewe figo dadangu.
Yaani wewe mdogo wangu mimi ambaye nakujali na nakuthamini, nakupenda, nakuhudumia kwa kila kitu Tom. Yaani wewe unashindwa kunitolea mimi figo mpaka anakuja anatokea mtu mwingine ambaye hanijui, hana uchungu na mimi, hajui mimi natokea wapi, ndo anakuja kujitoa kwa ajili ya kuniwekea mimi figo. Wewe ndugu yangu wa damu.
Mimi sio kama nashindwa kukutolea figo dadangu. Wewe mwenyewe nadhani unaelewa mimi maisha ambayo napitia. Natumia vilevi kibao, sigara, bange, pombe zote nakunywa. Sasa unatamiga mimi nina hali gani hapa nilipo? Kama wewe uliathirika kwa ajili ya sigara, je, mimi nitakuwa kwenye hali gani dadangu?
Mpenzi wangu Makoti, lazizi wangu, mke wangu.
Hivi wewe mbona unapenda kuwa king'ang'anizi sana?
Si nimeshakwambia sikutaki wewe mbwa. Hivi kwa nini unapenda kunifuatilia katika maisha yangu?
Hapana, mimi nimeambiwa wewe unatakiwa kutolewa figo, na hapa nilipo nimefuatilia process zote mradi wewe utolewe hiyo figo, mimi nitolewe kwangu. Nimekubali na nimelizia, mpenzi wangu, utakuwa sawa, usiwaze, no problem.
Aliyekuambia mimi naumwa figo ni nani? Au aliyekuambia mimi nina shida na figo ni nani?
Tena
Naomba unisikilize wewe mpumbavu. Mimi siumwi figo na wala sina shida ya figo. Naomba uniache na maisha yangu, sitaki unifuatilie. Unanielewa wewe?
Makoti, mimi wewe ndo mpenzi wangu na ndo kipenda cha roho. Kwa hiyo kama umeamua kunifanyia vitu kama hivyo, basi sawa, mimi wacha nikahangaike na mambo yangu, nachukua vitu vyangu naenda huko huko mbali, nisivumilie kukuna nikigongo nyoka nigongo nini, nife tu, staki tena.
Kwa hiyo unanitishia mimi nyau? Eh? Sikiliza nikwambie wewe, kila mtu kaja kwa nauli yake. Kwa hiyo wewe huwezi kunitisha kwa chochote. Uondoke usiondoke utajua mwenyewe. Mimi sitaki ukaribu na wewe. Naomba unielewe. Ah!
Mautamu wewe. Habari yako?
Wewe tena. Umeona kunisingizia kwamba mimi nina figo haitoshi. Sasa umeamua kurudi kwa mara nyingine.
Yaani kipenzi, nikwambie tu sijaja hapa kwa ubaya. Nimekuja lengo kuzungumza na wewe, na katika mwanamke ambaye mimi na focus naye, wewe hapo, kwa sababu nimetengeneza mazingira ya kukuweka mahali pazuri baadaye. Tambua unazungumza na daktari hapa ambaye mimi keria yangu kila mmoja anaheshimu hapa mtaani. Nimekuja basi tuzungumze ili tuyajenge mimi na wewe.
Kwa maana kwamba unataka kujikuta wewe ni msafi wakati unanuka mavi. Yaani kwa mtu ambaye hakufahamu, hakujui kiundani, ndo anaweza akakuona kwamba wewe ni mtu mwema na ni mtu mzuri sana ambaye anaweza hata kukunyenyekea. Lakini kwa mtu ambaye anajua machafu yako hawezi akakunyenyekea mtu kama wewe na wala hawezi akakuheshimu.
Basi unavyoongea usipayuke hivyo. Tambua kwamba kuna halaiki ya watu hapa wanatutazama. Najua kabisa unaongea naye hapa na heshima kiasi gani mtaani.
Heshima gani? Heshima ipi unaiongelea wewe? Kumbe Simon wewe ni mpumbavu eh? Eh? Kumbe wewe hujielewi. Aya, mimi naumwa figo.
Embu basi jitahidi kuongea busara. Basi au niheshimu mimi. Heshimu basi hichi cheo nilichokupo nacho. Career professional niliyokupo nayo, daktari. Tafadhali.
Eti utu. Si useme tu nataka kisamvu.
Sivyo kila mtu akisikia unafikiri mimi watanipokeaje? Anyway, naona mambo yameshaanza kuwa mengi. Naomba mimi niondoke. Inawezekana tukazungumza siku nyingine.
Uondoke uende wapi? Yaani hapa leo haondoki mtu. Karibu mgeni. Si umekuja? Unaenda wapi?
Kidogo kidogo hapo.
Mfano, naweza sema nimegundua wewe ni mtu wa thamani sana katika maisha yangu. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimezunguka sana, nimehangaika sana, lakini sijawahi pata mtu ambaye nikamwona ni wa thamani katika maisha yangu, haswa kiumbe ambacho kinaitwa ni mwanaume. Mfano, mimi sijawahi kuwa na hisia katika maisha yangu, na wala sijawahi kutamani hata siku moja kusema kuunda kile kitu ambacho kinaitwa familia. Sijawahi kabisa kutamani. Yaani wewe ni mwanaume wa kwanza ambaye umefanya mimi niwe na hisia. Mfano, mimi nimeshanyanyasa sana wanaume, Lakini nashangaa kwako imekuwa ni ngumu. Mfano, nakupenda.
Lakini wewe unajua kabisa mimi sina kipato chochote kile. Unahisi tunaweza kusurvive vipi kati ya mimi na wewe?
Nisikilize mfano, yaani mpaka mimi nimesimama hapa na kueleza hivi, basi tayari nimeshafanya uchunguzi wa kina. Mfano, nimekuja kugundua kwamba wewe unanipenda sana. Hivi unafikiri katika dunia hii, hivi unafikiri ulimwengu huu wa sasa ni mwanaume gani ambaye anaweza akakubali kumtolea mwanamke figo? Mfano, nimegundua kwamba unanipenda. Haya mambo ya mali, si pesa, mimi sijali.